Karibu tena basi, nikukaribisha tena kwa wakati mwingine tena katika bonge la habari safi kabisa, wanaweza kuita The Track. Hatimaye sasa ni katika episode yetu hii hapa ni 35. Baada ya kuwa tumetazama sehemu ya 34, hatimaye tena tunazidi kusonga mbele kama kawaida, watu wanasemaga mbele mbele yao. Tunazidi kuwacha vumbi sheli kama ambavyo ilivyokuwa. Mwendo ni ule ule, mafiarespect.com ndo habari ya town, ndo habari ya mjini, ndo habari ya wajanja wote kwa sasa, kwa mahitaji, kwa kuweza kujipatia vitu ambavyo bado viko bora. Nikizungumza bora ni ile series ambayo bado iko HD, bado iko nyuri nyuri, misili ya tone la maji ya kunywa. Sasa hebu zama mitaa ya Google pale, kisha andika mafiarespect.com, utakuta hiyo website ndani, kisha huko ndani imebeba vitu ambavyo ni mavitu zimajambo zimadude viko vikali kuliko wajanja wote nisha kusanua wako kule, kwa ni wewe tu ambaye bado nasuasua kwa sasa. Na sasa ni 35 katika mashine safi, wanaweza kuita The Track, na hii ni sauti ya DJ Shizo Ima the Boy Mr Dimpo, sauti ya mamlaka mitamboni tena.
离玉子远一点。他
Okay, sasa nadhani kumbukumbu yetu iko vizuri zaidi kwamba tumeishia wakati Ikuko anaondoka, lakini baada ya kuondoka alimpiga biti la ajabu sana mkali wa mambo anaweza kumuita Inspector Liao.
社会区。
Haya, binti akaja anamwambia mkuu,
这儿来，
kidogo nimeshangazwa, yani nimesurprisika kiufupi.
什么呀？
Huyu ni nani? Anasema mbona nishakutambulisha muda mrefu.
玉子，
Hapana, Yuzi.
你为什么要这样对我？
Mbona hukuwahi kuniambia kama una ndugu yako yoyote wa kiume?
做的一切都不会结束。
Hauoni kwamba hapa kuna kamchezo kanachezeka? Eh? Nataka uniambie ukweli. Ni nani huyo? Binti ni misili ya mtu anayepagawa na kuchachao. Jamaa anamwambia nataka uniambie ni nani huyu? Sio mara ya kwanza kumuona, nishamuonaga mara kadhaa katika baadhi ya mambo. Ni nani?
来，杀了我！来，快点，杀了我！
你放开我！
Anasema hebu niachie.
社会君，
Mkuu,
以前给你带来的
inamaanisha unashindwa kuniamini?
是我对不起。
Hauna imani na mimi kwa jambo lolote lile?
事情结束之后，
Anamwambia huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, ila si wa damu, ila ni ndugu ambaye amebeba hifadhi kubwa ya maisha yangu.
来纠缠。
Jamaa alikwenda chini
社会，
pale pale,
你怎么了？社会君，
aligundua kabisa huyo binti yawezekana si vile yeye anavyoweza kumtafsiri. Sasa labda mwamba anaweza akawa serious. Nakumbuka alishakwisha kuanza kuingiza mahusiano ya kimapenzi, yaani moyo wake tayari ushaanza kumwelekea mtoto wa kike anaweza kumuita Yuzi. Lakini mbaya ni kwamba Yuzi inaonekana anapendwa na watu wengi sana, hata mkali Ikuko anampenda. Kwa hiyo maelezo au maneno aliyotoa Ikuko dhidi ya Inspector
什么意思？
Bwana Liao, inaonekana kabisa kwamba Ikuko anampenda mwanamke, japo binti huyo amemtambulisha kuwa ni brother yake. Lakini fumbo mfumbue mjinga afu mwelevu mchane ukweli, manaka atajua tu. Basi bwana, jamaa alimpiga mkumbato sumu na binti akaitoa tabasamu lake la buku jelo, kwa maana anagundua kabisa mwamba anampenda kutoka moyoni. Eh bwana,
我什么事情都做。
akamwambia naomba unisamehe kama basi umejisikia vibaya dhidi ya kumuona huyo mtu nyumbani kwenu.
不管做什么，
Anamwambia usijali, kila kitu kiko sawa na wala sifikiri tena kwa kile kilichopita, nusu saa iliweza kuondoka. Hebu tuyahesabu yale yanayokuja mbele. Ikiwa ni majira ya usiku katika eneo fulani hivi, eneo la mizigo, yani sehemu ambako mizigo yake inafikia, unaweza kusema bandari kwa lugha nyingine.
既然要，
Mzee wa kazi ambaye ni mfuhai, huyu dingi inahesabika kwamba kuna baadhi ya watu wanajuaga dingi la nyambirisi bwana yao alishaga kufaga, kumbe dingi bado ina survive kwa siri sana.
那我让。
就
Na haya ndo makazi yake ambayo yeye kwa sasa anapatikana.
绝对。再说他想加入，这理由绝对不简单。
既然你这么说，那就任他胡闹了。
上回我借着假死，
Basi ikabidi waanze kupata muda mzuri wa kujadili, kwa sababu kwa sasa uraiani huko kazi ngumu ambayo kazi iliyobaki amekabidhiwa huyu bibi ambaye wanamuita Madam Rida wa sasa katika Kundi zima la Mr.
就要
Kiao Hanshen.
会显得意思。
Anamwambia kitu kidogo tu ambacho kimesalia, yaani dakika ambayo naisubiri ni moja tu, kwamba nataka nimkamate katika mikono yangu Bwana Lilo, na nikimweka katika mikono yangu natumaini ya kwamba atafahamu ya kwamba mimi nimekufa ama bado naishi.
什么？
Hivyo basi endelea kushikilia nafasi yangu, endelea kushikilia usukani niliyokukabidhi, kisha kwamba gari linanyoka na mzigo unafika, kwa maana ya kwamba bado jukumu ni zito.
担心会把钱都在计划，只有这样。
Kazi ya kuwakutanisha vijana ambao tunahitaji wawe pamoja imekuwa kazi kidogo ni pevu, kwa maana kila mmoja yupo katika kundi lake tofauti, na kila mmoja amekuwa akimwamini mtu aliweza kuchukua nafasi ya kumlea.
想出什么鬼点子了？赶紧！
Ni kweli jambo ni zito kumchukua Inspector Liao na ukamchukua Zeng Jiang pamoja na binti Yuzi waweke sehemu moja wa play part moja, ni kitu ambacho ni kigumu, sio mchezo.
也有家河的码头，我能帮咱们江西根据地运送军火。
Basi baada ya muda Inspector Liao alikuja kumfuata mzee wa busara hapa, akampasha juu ya habari ambazo kidogo zimemshtua.
严密，你小子别偷鸡不成蚀把米啊！什么叫偷鸡不成蚀把米？他们老大跟我关系不错。
Alimwambia, naona kabisa kwamba katikati kutakutokea bonge la mpasuko, pasuko ambao utakuja kuleta shida na kwetu kidogo, angalau tunaweza tukaona kazi ipi tunaweza kuifanya.
有，假面同志，
Sasa kuna jambo moja nataka nikwambie.
你混进青云社，
Fanya utafiti wa kina kuhusu Ikuko, kijana aliyejitambulisha dhidi ya Yuzi ya kwamba ni kakake.
上死
Hiyo ni opportunity nzuri ya kuweza kujua zaidi kuhusu Ikuko.
叫瞎耗子，这叫一拍即合，
Anasema jamaa yeye anaonekana na kiburi kweli kweli, yule jamaa fulani ni gaidi, anaweza kaning'oa macho yule. Kaambia bwana chamasi yara bwana. Mzee ana chemba yake moja safi kabisa, usipokuwa makini huwezi kusanuka. Chemba mimi fichwa na kabati la Karinya.
是真的吧？
Nini hicho?
假面同志啊，
Anamwambia ni thamani hii.
整小爷什么时候？
Thamani ya taifa. Hebu nione sasa, asubiri.
将来这个运输通道建成，
Hii nakukabidhi wewe, lakini kwa makubaliano maalum.
票的，你哪儿？
Makubaliano na maana masharti.
这个你就加中。
Sio masharti, ila ni ndani ya kazi.
假面同志本来打算呢，把这玉玺放到你这儿保，
Sina uwezo sana wa kuweza kuilinda hazina hii, lakini naamini kwamba kwa uwezo wako unaweza.
老子行行。
Nataka uniahidi ya kwamba hautofelisha.
云社。
Jamaa akaichukua akamwambia, usijali mkuu, mimi na sifa kubwa. Kwanza ni askari ambaye niko adilifu, niko vizuri, afu niko mwepesi vibaya.
不过我跟你说好了，
Juu ya hilo halihitaji uaskari unaozungumzia, linahitaji ulinzi binafsi.
我想小爷
Hata babako asije kujua.
我
Akamwambia hii ni kwa ajili yangu bwana.
吹，
Kwa nini Dinga aweze kujua tena? Basi babu kubwa.
你这看看吧。
Haya bwana.
哎呀，
Jomba alikuwa anashuka katika ngazi chumbani kwake. Mezani yuko binti kapiga moja nguo safi kabisa misiri ya kanga. Kanga mwenye madoadoa. Yuzi. Ni binti mzuri kiukweli, ukimtazama tu kwa nje hivi ni karimbwende fulani hivi unaweza ukapeleka mahali angalau kaweze kakapendezeshe mjengo. Lakini nje na uzuri wake roho yake ni nyingine. Ni chui ambaye hatakiwi kupapasa hata kende zake, maana bala lake ni kubwa.
去见一
Haya. Jamaa alikuwa anataka kupata breakfast, lakini akamwambia nina sehemu naelekea kama dakika moja tu. Binti anamwambia lakini sio vizuri. Unapaswa kunywa kidogo angalau hata kombe moja kisha ondoke.
明白了，你以为我是去见他
Ni kiasi gani unavyoweza kunijali?
我才没有呢。
Sitaki maneno mengi. Nachohitaji tukubaliane kwanza, unywe chai kisha uweze kuondoka.
朋友，还是总让我倒霉的那个朋友？
Ambaye nina jukumu kubwa la kufanya bwana. Nitarudi na nitafanya hivyo kwa wakati.
小爷要加入
Kwa leo tafadhali nisamee bure. Binti ni kama sasa anajaribu kuplay party kama vile kweli huyu jamani kidume kuku za banga kwa upande wake, lakini si lolote.
新娘。
Binti ameagiza kuja kuondoa maisha ya huyu askari bila kujua lolote. Basi tukiwa tunazidi kusonga mbele, boje, kwanza nikupe habari nyeti hapa kwa sababu ni muhimu kidogo. E bwana, hii ndo habari ambayo sasa nakujuza popote ulipokuwa mdau na mshabiki. Ni katikati ya series zikiwa tunazidi kusonga mbele, lakini ni muhimu sana kwa sababu tunakujali, tunakuthamini na manake unapaswa kufahamu kila mpangilio wa ratiba na mipango yote ambayo inaendelea. Pengine tungeweka mwanzo wa episode ungeweza kufukuza, maana remote ipo karibu kama nini.
Hapa tunaweka kati ili kusudi uweze kuvuna aliyokuwa mazuri kwa ajili yako. Hii hapa ni habari njema kwako wewe mfuatiliaji wa series safi kabisa kama hizi hapa, ya kwamba nikiwa nazidi kusonga mbele na mashine safi unaweza kuita The Track, nimesha kujuza ya kwamba iko habari mpya kabisa, vigongo vikali ambavyo vinakuja, ambao vitakuja na vitapatikana kwa njia nyingine. Basi ni njia gani ambavyo utaweza kuvipata? Iko hapo maalum ambapo pia utatangaziwa utaipata kwa njia gani hiyo app, ili kusudi sasa utakuwa unapata vigongo kadha kadha kila wiki na malipo yake yatakuwa ni mazuri sana. Utakuwa unalipa shilingi 10,000 tu kwa mwezi, alafu kila wiki utakuwa unapata series 4 ambazo zimeshiba ujazo wa kutosha. Nafikiri ya kwamba hii ni habari njema sana kwako ukiwa unafuatilia website, lakini kumbuka tu ya kwamba pia kuna app ambayo inakujia hivi karibuni ambayo pia itakuwa na vigongo vya kusheni kila wiki, ila malipo yake kama nilivyokujuza ni shilingi 10,000 kwa mwezi. Kwa hiyo msanue mjanja mwenzako ili kusudi sasa asiwe na muda wa kupoa, huku unakula burudani kutoka kwa website, lakini pia ili usiboreke zaidi, pia kuna app hiyo ambayo pia utakutana habari zingine mpya zaidi. Sasa mimi sina mengi sana, nataka tuendelee kusonga mbele zaidi katika jabari letu, unaweza kuita The Track, mashine ambayo inazidi kukupa udambu udambi wa tale. Habari ni njema, usiwe mchoyo kutoa taarifa, mjuze hata yule jamaa rafiki mwenzako aweze kuwa pamoja nawe. Hakuna kilichoharibika, tuko pale pale baada ya kumepata tangazo zuri kabisa ambalo ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako ewe mpenda burudani. Nasi lazima tukuletee burudani ambazo ni za kushibisha, yani tunaikata kiu ya burudani, sio mchezo.
山雨
Achana na hayo basi. Madam alikuwa ametulia hapo, alikuja wapambe wasakunada kwamba soda sanejambutula. Mama ni kama amenyamaza tu.
码头吗？现在有了警察厅厅长的宝贝儿子廖胜辉，成了咱们的堂主。
Anamwambia nisikilize kwa makini zaidi, kuna kazi maalum ya kuweza kuifanya, hivyo nahitaji waweke mbali wapuuzi ambao lengo lao ni kuweza kutuchunguza, na tunakwenda kupiga mshindo wa pesa nyingi sana hivi karibuni.
想一箭双利用
Haya bwana, ikawa ni habari njema. Tukiachana katika upande huo, binti la alikuja kuripoti moja kwa moja kwa Mr. President, rais wa taifa,
天津特务处的阿凯，天去了青云社，到现在还没有出来。
青云社
wanaweza kumuita taka miako.
有关系。
Anawambia ni muda mrefu sasa umepita, mpo kimya tu, sioni chochote ambacho kinachoweza kuendelea. Lakini Ikuko anasema mkuu, liko jambo zuri sana ambalo linakuja hivi karibuni, muda sio mrefu UZ anakamilisha kazi yako. Mpango wa kuweza kujiondoa katika kosi amegairi, yuko radhi kuendelea kufuata amri zako. Anasema hizi mbona ni kama habari nzuri hizi, habari njema hizi.
金爷，你就跟着廖胜辉
UZ sasa katimize jukumu hilo tafadhali sana, chapo kwa haraka, muda wetu umeshakuwa ni mdogo sana bwana.
一举。
Kumbuka binti alikuwa katika harakati za kuweza kujiondoa katika amri za Ataka Miyako, lakini isingewezekana, labda kifo tu ndo angeambulia.
廖青衣
Msaada mkubwa kutoka kwa Ikuko ndio namfanya binti endelea kusalia hapa. Tuachane hayo, tunampata Lilo sambamba na kijana wake wa karibu sana, kijana ambaye kwa sasa ameshamshtukia dingi la nyambirisi, dingi la pimbirisi, ya kwamba ili dingi ni nyemera, ili dingi ni nyang'au, ila bado hajapata udhibitisho wa kutosha. Kwa anafanya naye kazi kimachare zaidi ya Ankochu, sio mchezo. Haya, ni mwendo wa kutoa moshi tu. Ghafla kuna mtu alikuwa anaingia ndani. Huyu ni mshauri wake mkubwa.
每天晚上，少爷都
Anasema, mkuu, tazama sura ya kijana wako mwadilifu, unaweza kumwamini, ni kama ndani yake na tafsiri yake nyingine.
都不知道了。
Anasema nimeliona hilo,
在下无能。
nafikiri utaweza kujadili vyema zaidi katika mawazo yako, lifikirie zaidi, ujue nini ambacho kinachomsibu.
他说的话，
Lakini la pili, binti yako umeweza vipi kumruhusu aondoke nyumbani? Sasa siku nyingi zimeisha mzee.
没什么，
Nimeelewa, nitatimiza, nitamrudisha nyumbani.
听着，再好的千里
Nahitaji kupata muda mwingi sana kupumzika, kwa maana kichwa changu iko moto.
的时候，老吴，你说我是不是？
Nimejikuta kuwa mtu mwenye wakati mgumu kushindwa kuelewa kwa nini binti yangu ameshindwa kunisikiliza mimi. Lakini ndio hivyo, anaamini binti yake atarejea nyumbani.
Oh dada. Episode ya 35 ngome inazidi kusonga mbele.
哎，头，
Haya.
有什么动静？
没什么动静。
Vipi? Kila kitu kiko sawa? Nasema ndio.
不急，
Nafikiri huyu jamaa tunaweza tukampa nafasi ya kuweza kumwachia.
去看看。
Au mnasemaje? Akasema haina shida mkuu. Ni wewe tu na roho yako. Sasa mjomba huyu hapa bado yuko ndani ya Kanyampasila, ndani ya Sero Ceremony. Mapenzi yanamtesa. Anakuja kumpenda mtu ambaye yuko serious na kazi yake. Kwa hiyo ni danger, ni hatari mno. Sasa akawaza kutoroka. Kumbuka ni jamaa amepitia mafunzo japo ni askari mwenye kitengo ambacho ni kitengo cha kujitegemea, kasema hawa ni CIA, Central Intelligence Agency, ambao wanafanya kazi, unaweza kujua sio askari, lakini kumbe mzee mkubwa ni mwela wa kutosha. Ni mtu ambaye ana uwezo mzuri sana. Sasa akapiga hesabu ya kwamba ni mwendo wa kuweza kutoka hapa, ametosha kukaa hapa ndani misiri ya mateka. Wanamuita Hanghe, mwamba wa kazi. Tazame tu mambo yake ni slow, ni slow lakini but sure. Sasa ni mwendo wa kuichokonea gufuri mzee mkubwa. Gufuri yenyewe ni kubwa kinyama, inaitwa mama mkanye mwanao. Sasa jamaa akafanikiwa kuitegua hiyo kufuli.
嗯，
以后啊，咱们可就是有难同当的好兄弟了。
Inspector alikuwepo hapa.
为什么每次都先是有难同当？不，
Anasema unajua nimekuja hapa kwa sababu moja tu.
兄弟，加入我们，
Ah, mkuu. Hapa usalama wa kutosha.
有的。
Hakuna mali za magendo magendo hapa, wala hakuna habari. Asija kuuliza mali za magendo.
我小爷，
Nimekuja kufanya uchunguzi.
哎呀，你别，你说我们老大现在可是很
Hakuna shida mkuu. Unajua ni moja kati ya maaskari ambao tunauamini. Jamaa kwanza uko smart sana.
那是那什么？
Wewe hizo sifa sitaki bwana. Sijaja kwa ajili ya sifa hizi.
透露透露，
Ondoka hapa.
知道
Sasa mwamba anammega masikio muuni,
那帮孙子仗着有日本人，就是。
没错，
wakiamini ya kwamba kuna jambo watakao kuweza kulifanya. Sasa sangapi hajamuona yule madam na yule mama anamjambishaga jambishaga sana inspector bwana mkubwa Liao. Hanghe anasepa na kijiji, anawareki mamwela amekaa kimbulula. Lakini hapa kuna mtu huko hapa anakuja muda huu anaonekana amevalia kepu tena kapiga kiblaza, lakini ni msistadu. Ukimwangalia vizuri ni yule binti mwenye kero kichefuchefu, unaweza kumuita Yuzi. Sasa wa yuko hapa? Eh bwana, kuna mluzi unasikika hapa. Yuzi akawahi kuliko sikika mluzi chap. Oho. Mkali wa mambo anaona kama vile kuna ishara juu. Anaona kuna namna. Yes.
这是咱们的歌。
Ni nini kinachoweza kuendelea?
云社，我派人，
Mbona sielewi? Zengji ama Zengjiang anauliza Nodingi, akampoteza mambo akamwambia bana sielewi.
你在这
Hebu tafadhali kidogo tuingie ndani. Kawasha njuma hiyo. Lengo ni kuweza kumtafuta binti, lakini pia wamempoteza Hanghe, ni muda mrefu hajaonekana mazingira ya kazi. Kwa pia ni lazima aweze kupatikana. Watu wenye kazi zao walio busy na majukumu wanazijua sana ishara za hatari, ishara za matukio muhimu. Wakati sali mama analetewa ripoti ambayo hakika ni habari kidogo ni ya kusikitisha. Hebu tuiache kwanza hiyo. Katika sehemu yetu ya 35 katika bonge la Jabari Safi wanaweza kuita The Track, inatugongesha besela, lakini pia si mwisho kabisa, bali inatupa nafasi nyingine ya kwenda kuitazama moja kwa moja episode inayofuata 36, yani 36. Tukiwa tunazidi kusonga mbele. Hapo utakiwa kujisogeza, maana habari ijayo ni nzito, habari ijayo ni tamu, sio kawaida. Sina la ziada katika hii.